Mimi naitwa Nabii Francis Elia Musa, namba 0756 77 14 96, 0756 77 14 96, mwanaharakati wa haki za binadamu na nabii wa muumba mbingu na nchi. Ninaongelea kuhusu Paulo Makonda, mkuu wa mkoa wa Arusha. Paulo Makonda, mkuu wa mkoa wa Arusha, apatiwe pongezi sana. Paulo Makonda, mkuu wa mkoa wa Arusha, apatiwe pongezi sana. Ninampa pongezi mkuu wa mkoa wa Arusha. Wangekuwa wakuu wa mikoa hata watano wa Tanzania, nchi ingeenda vizuri sana. Sasa yuko peke yake, wengine wanaponda maisha, wananchi wanalialia tu. Makonda amejisacrifice kwa wananchi, haendi mbali sana na marehemu Magufuli hayati. Na Mungu ambariki sana, kwa sababu Arusha wananchi wanasaidiwa sana, kila mwenye kero, mpaka watu wanaotoka mahakamani wamenyimwa haki wanaenda, ana wanasheria wake pale, wanakagua, mtu akipeleka shida anasaidiwa hapo hapo. Kwa kweli mtu akifanya vizuri inatakiwa umsifie. Ninasema kama nchi hii wangepatikana wakuu wa mikoa hata watano kama Paulo Makonda, nchi ingeenda vizuri. Lakini Mungu ambariki tu Paulo Makonda kwa ajili ya kutatua kero nyingi anazozifanya, na ampe afya na maisha marefu. Popote alipo Paulo Makonda, Mungu ampatie afya na Mungu amjalie kumuinua hata kuja kuwa rais mbele ya safari. Na ninamwombea Mungu ambariki aje kuwa rais wa nchi hii ya Tanzania. Ninaamini na ninaamini watu wanapofanya vizuri maadui wanakuwa wengi, na hasa wahalifu wabaya, mafisadi, majizi yanaanza kutafuta njia mbaya za kutaka kumzuru mtu. Lakini Mungu ni mwema. Malaika Mungu ataendelea kumlinda Paulo Makonda. Achilia ulinzi kwake na afya na maisha marefu. Moto wa Roho Mtakatifu endelee kumzingira, na kila adui yoyote atakayemwinukia akalipize kisasi mara saba katika jina la Yesu. Mabaya yote aliyokusudiwa na adui amrudie mwenye mara saba. Mchawi na mganga atakayemwinukia, natabiri kwa mamlaka Mungu iliyo juu yangu. Samueli wa kwanza sura ya 2 mstari wa 10, washindanao na Bwana bonde kwa radi. Yoyote atakayemwinukia Paulo Makonda apigwe radi mara saba kwa jina la Yesu. Mabaya asiguse maisha yake. Na mkono wa kushoto achilie heshima na mafanikio, mkono wa kulia kuishi maisha marefu. Mistari 3:16, na ingo siku mkono wa kuume tajiri na heshima, mkono wa kushoto kathibitike kwake katika jina la Yesu. Na uzao tumbo lako barikiwe. Asitokee mtoto jambazi kwenye uzao wake katika jina la Yesu. Ndoa yake ichanue. Kengilia ndoa yake apigwe radi mara saba kwa jina la Yesu. Mabaya yote asiguse maisha yake. Mabaya yaliyokusudiwa na adui, ardhi iliyolaaniwa na wengi igeuke kuwa baraka kwake. Mabaya asiguse maisha yake. Jua la haki likamponya kwa mbawa zake. Hatatoa machozi ya huzuni, bali ulinzi wa Mungu kawe juu yake kwa kazi anayoifanya, na Mungu akamuinue kiwango hadi kiwango, utukufu hadi utukufu, kama ilivyoandikwa kitabu cha Isaya 52 mstari wa 13, kwamba mtumishi wangu atatenda kwa busara naye atainuliwa juu. Mungu akaendelee kumuinua juu siku zote za maisha yake, katika jina la Mungu wetu muumba mbingu na nchi. Amen.